Naam. Msikilizaji na mtazamaji wa Ezu Media, jina langu ni Nixon Mahenge na leo niko na Daktari Godfrey Tarimo ambaye tunaenda kuzungumza mambo mbalimbali ya kiafya, lakini kumbuka hiki ni kipindi ambacho kinakujia kila siku, inakujia kupitia Ezu Media katika mitandao yote ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube, lakini pia na mitandao mingine ambayo tunapatikana. Siku ya leo tuko na daktari kama ambavyo nimekutambulisha hapo awali.
Asante mtangazaji. Kwa majina anaitwa Godfrey George Tarimo, ni daktari nafanya kazi katika kituo cha hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu.
Naam, daktari, kulikuwepo na kuna mambo mengi kwenye masuala ya afya. Wengine wanakwambia ukila sana inakuwa ni shida, usipokula au kila chini ya kiwango bado ni tatizo. Kuna ugonjwa huu wa utapiamlo. Ni ugonjwa wa namna gani na ni ugonjwa gani huu?
Na tunavyosema utapiamlo, kama tunavyoelewa, mwili unakuwa unahitaji kiwango fulani cha virutubisho, lakini sasa wewe kama binadamu ambao unatumia vile virutubisho, je, tunasema pale mwili unakuwa umefikia au umezingatia vile virutubisho ambavyo vinatakiwa na mwili. Kwa hiyo sasa ili kuweka tunavyosema neno malnutrition au utapiamlo, manake kunakosa uwiano kati ya virutubisho unavyoviweka na mahitaji ya mwili. Kwa hapo ndo tunasema kwamba kuna upungufu ambao unaweza kusababishia wewe sasa ukapata matatizo ya ambayo yanatokana na kile chakula ambacho unachokula. Na kuna visababishi mbalimbali ambavyo vinaweza vikapelekea mtu akala aidha akala chini ya kiwango au akala zaidi ya kile kiwango ambacho mwili inahitaji. Kwa hiyo hapo tunakuja kupata sasa aina tofauti tofauti za hii utapiamlo.
Hizo aina tofauti za utapiamlo ni zipi, daktari?
Kama tujuavyo, tuna vyakula mbalimbali ambavyo vina faida mbalimbali katika miili yetu. Tuna vyakula jamii ya protini, tuna vyakula jamii ya wanga, tuna vyakula vitamini mbalimbali, vitamini D, vitamini C. Kwa hiyo sasa itategemea na mwili umekosa aina gani ya vitamini. Kwa hiyo ni somo ambalo ni pana, lakini tutaenda kimojawapo. Labda leo tuzungumzie aina za utapiamlo ambao unasababishwa na upungufu wa protini katika mwili. Na tukienda kuna aina ya kwanza ambayo ni tunasema mwili unakuwa umekosa protini za kutosha. Hiyo tunaita kwashiorkor. Lakini pia tuna aina nyingine ambayo inaitwa marasmus, ambayo hiyo inakuwa sasa mwili unakosa protini lakini pamoja na zile energy ambazo zinahitajika na mwili. Kwa hiyo unakuja kupata dalili mbalimbali katika mwili wako ambazo zinaweza zikapelekea kusema kwamba huyu mtu amepungukiwa aina ya chakula ambacho kinaitwa protini.
Kwa hiyo kumbe mtu akila chakula ambacho kina protini kidogo bado ana changamoto, na mtu akila chakula ambacho kina protini nyingi bado na yenyewe ni changamoto. Lakini daktari, zipi sasa ni dalili za utapiamlo kwa ujumla?
Asante. Kuna dalili mbalimbali ambazo tunaweza kusema au kuziona kwa mtoto au kwa mtu yoyote ambaye ana dalili hizo. Cha kwanza kilo zake, kwamba unategemea mtu akishakula vizuri zile kilo zake zitakuwa zinafanyaje? Zinaongezeka. Lakini unaona mtu anakula, anaendelea, umri unaendelea kusogea, lakini kilo zake zinazidi kufanyaje? Kushuka. Hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini kuna dalili ya pili ya maendeleo ya ukuaji wake, kwamba mtoto anatakiwa akishanyonya afike stage aanze kutambaa, asimame, aendelee kutembea, lakini unakuta kuna ucheleweshaji wa hizo hatua. Kwa hiyo pia ni dalili mojawapo ya utapiamlo. Lakini pia ukiangalia ukuaji wa vitu mbalimbali katika mwili kama kucha, nywele, zote zinakuwa zinaonyesha kuna udhaifu ambao unaonekana katika ukuaji wake. Lakini vile vile mtu akikosa aina fulani ya chakula ambayo ni protini pia anavimba. Unashangaa mwili tu unaona unavimba, anavimba miguu, anavimba uso, anavimba mwili wote. Hizo zote ni dalili za ukosefu wa aina fulani ya chakula katika mwili ambao tunazisema kwenye utapiamlo. Lakini pia anakuwa ana dalili za, anakuwa anaweza akapata nini ugonjwa mbalimbali, infection.
Au kuvamiwa na aina, kushambuliwa na aina fulani fulani za wadudu katika mwili wake. Kwa hiyo unaona kila siku mtoto anakuwa au mtu anakuwa analazwa mara kwa mara kwa sababu ya pia upungufu wa aina fulani ya chakula katika mwili wake. Pia sambamba na hayo pia anaweza akawa na kidonda akiponi kwa sababu ya kukosa pia aina fulani ya vitamini katika mwili wake. Hayo yote yanaweza yakawa ni sababu mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha, ambazo zikawa ni dalili za mtu ambaye ana upungufu wa aina fulani ya chakula katika mwili wake.
Sawa, tumeyasikia mengi daktari, lakini je, ugonjwa huu ni kwa watoto tu ama labda hata watu wazima wanaweza kama mtu atashindwa kupata chakula cha protini ama akawa chini ya kiwango ama juu ya kiwango anaweza kupata ugonjwa huu ama ni kwa watoto peke yake?
Kwenye swala la chakula ni kwa watu wote. Kwa watoto inakuwa ni zaidi kwa sababu mtoto ndo anakuwa anatengeneza zile virutubisho vya mwili ambavyo vitaendelea kumjengea uwezo mpaka kipindi ambacho yuko mkubwa. Kwa hiyo zaidi watoto inatokea kwa kiasi kikubwa kwa sababu wao bado kinga yao ni ndogo. Lakini pia kinga ni ndogo, lakini aina ya vyakula labda tunakosa uwezo wa kujua ni aina gani ya vyakula tunatakiwa tuwapatie. Kwa hiyo mwisho wa siku inapelekea wale watoto wanapata zaidi kuliko watu wazima, lakini haimaanishi kwamba watu wazima pia wakawa hawana nini huo ugonjwa wa malnutrition. Wapo ambao tunaangalia uzito na umri na height yao, yani ule kimo chao. Kwa hiyo ukilinganisha, tunalinganisha age ya mtu, uzito na height yake, je, vinaendana? Kwa hiyo unakuja kupata kuna watu ambao wanakuwa na chini ya uzito ambao unatakiwa, kuna watu ambao wanakuwa na uzito ambao umefanyaje, umepitiliza. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo tunaweza kuiona kwa watu wazima ambao wanapata hiyo shida.
Kuna baadhi ya magonjwa ambayo yamekuwa yakiingia katika mfumo wa damu, na wataalamu nafikiri jina zuri mnaliita genetic. Je, ugonjwa huu unaweza ukabebwa katika zile mfumo wa kigenetic? Maana yake mtoto anaweza akarithi ugonjwa huu kutoka kwa mzazi ama hii ipoje?
Kwa sababu hili ni swala ni la chakula, na chakula kinakuja baada ya mtu kufanyaje, kuzaliwa. Kwa hiyo mara nyingi ugonjwa huu unakuwa ni mtu anaupata baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo ukiupata baada ya kuzaliwa, yani inakuwa acquired. Hiyo hauwezi kusema kwamba ni genetics, kwamba ilitoka kwa mtu fulani kwenda mtu fulani. Lakini yule baba na mama ambao wanakuwa wamejiandaa kwa ajili ya kutengeneza mtoto sasa, ikitokea kwamba wao wana upungufu wa aina fulani za virutubisho kwenye miili yao, maanake zile mbegu ambazo zitatengenezwa zitakuwa na udhaifu fulani. Kwa hiyo hata yule mtoto atakayekuwa amepatikana, inaweza ikapelekea akapatikana mtoto ambaye ana aina fulani za kasoro fulani kutokana na alikosa zile mbegu ambazo ni imara ambazo zimesababishwa na ukosefu wa aina fulani za vyakula, mwisho wa siku akapata udhaifu. Lakini haimaanishi kwamba mtoto amezaliwa amezaliwa na utapiamlo tayari, hapana. Kwa hiyo kwenye genetics hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba ni ugonjwa ambao unaenda kwenye genetics, sababu chanzo kikubwa ni chakula ambacho ndio kinatupa vile virutubisho ambavyo vinatusaidia sisi kukua na kufanya baadhi ya vitu vyetu, kupata energy na kuendelea kufanya vitu vingine.
Aha, sawa. Kwa hiyo kumbe tukila chakula daktari ambacho pengine chini ya kiwango ama juu ya kiwango kama ambavyo umezungumza, licha ya ugonjwa huu sasa wa utapiamlo, labda ni matokeo gani mengine ambayo mtoto ama huyu mtu anaweza akakutana nayo?
Asante. Kuna madhara ya mtu kuwa na utapiamlo ambayo yanaweza kumpata au tunaita complication. Mtu akishakuwa na utapiamlo maana yake amekosa uwezo wa kujua aina gani ya chakula ambacho kitamsaidia yeye kwenye maisha yake au kwenye ukuaji wake. Kwa hiyo tunasema anaweza akapata kitu kinaitwa hypoglycemia, yani ile sukari ya mwili wake inaweza ikafanyaje, ikashuka. Na sukari ikishuka maana yake mwili utakuwa mdhaifu na mwisho wa siku mtu anaweza akapoteza maisha. Lakini kitu kingine ambacho wanakipata ni joto, ile joto la mwili wake linakuwa linafanyaje, linakuwa linashuka. Kwa hiyo chakula pia kinatusaidia kuupa mwili ile joto la mwili ambalo inapelekea zile kemikali mbalimbali za mwili kufanya kazi kama zinavyotakiwa. Lakini wengine wanapata infection, kama mwanzo nilitangulia kusema kuna infection mbalimbali ambazo zinaweza kukuvamia kwa sababu ukikosa aina fulani ya chakula, kinga ya mwili inafanyaje? Inashuka.
Kwa hiyo wadudu tu kidogo, amiba, bakteria, fungus wakiingia tu kwenye mwili ni rahisi sana kukushambulia na wewe kupata dalili mbalimbali. Lakini kuna wengine wanakuwa wanapata kuharisha. Mtu anaweza akaharisha kiasi ambacho akapoteza maji ya mwili mzima, na tunavyojua mwili unatunzwa na nini? Na maji. Kwa hiyo mtu akipoteza maji kwa kuharisha kutokana na kukosa na kuwa na utapiamlo, mwisho wa siku inapelekea kufariki. Lakini pia magonjwa mengine mbalimbali ikiwemo anaweza kupata shida kwenye usafirishaji wa damu, yani shida kwenye moyo, kwa sababu mwili unajaa maji. Maji yakijaa yanaweza kaenda mpaka kwenye nini? Kwenye viungo mbalimbali vya mwili ikiwemo kwenye moyo. Kwa hiyo mwili ukishajaa maji na moyo ukishajaa maji unakosa uwezo wa kufanyaje, wa kusukumiza ile damu kwenda sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo mwisho wa siku anapata kitu kinaitwa failure, anaweza kupata moyo kushindwa kufanya kazi yake namna inavyotakiwa. Lakini pamoja na madhara mengine katika viungo vingine kama kwenye figo, anaweza figo zikashindwa kufanya kazi yake zikafeli, akashindwa kupata kuzalisha mkojo, na pamoja na hayo na mengine mengi.
Naam, sasa ukirejea kwa mkoa wetu wa Simiyu na mikoa mingine ambayo iko sawa, unaweza ukaona changamoto ya namna sahihi ya utumiaji wa vyakula. Mtoto akiamka asubuhi anapewa ugali kiporo, alafu mwisho wa siku mchana ni ugali na mambo mengine. Je, hii tunawezaje sasa jamii ambayo inatusikiliza, tunasikika, tunafuatiliwa Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla, lakini pia na ulimwenguni kote, pengine kwa faida ya watazamaji wetu, tufanye nini sasa kama jamii kuhakikisha kwamba tunaondokana na ugonjwa huu ama changamoto hii ya utapiamlo?
Asante. Kikubwa jamii ipate elimu ya aina ya vyakula au elimu ya lishe, kwamba ni aina gani ya vyakula ambayo tunapaswa kufanyaje kutumia, lakini sio kwamba mtu ale tu imradi kushiba, ila ajue hicho anachokula kitamsaidia nini katika mwili wake. Kama unavyosema kwamba katika jamii yetu tunatumia sana vyakula vya wanga. Vyakula vya wanga kwa kwenye kuongeza au kuupa mwili, kujenga mwili ni havifanyi hiyo kazi. Mara nyingi vyakula vya wanga kama hizo viporo, sijui michembe, viazi, unakuta mtu anaamka anakula wali, ugali. Kwa hiyo yote hayo yanachangia kwenye aina moja ya kitu katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo sasa tukipata elimu ya vyakula tofauti na faida zake, kwamba ni kila yai inaniongezea aina fulani ya protini ambayo itajenga mwili. Kwa hiyo nikimpa mtoto wangu yai moja, kwa hiyo nitategemea tu mtoto wangu mwili wake utafanyaje, utajengeka. Lakini nikiendelea kumpa tu viazi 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 kila siku viazi mradi kushiba, mwisho wa siku ndo tunaenda kupata nini? Utapiamlo. Kitu kingine ambacho kinasababisha kikubwa ni saa nyingine ni kipato, vipato. Mtu anakuwa anaona bora tu ana kipato cha kununua labda chakula kama samaki, ana kipato cha kununua chakula kama maini, nyama, kwa sababu ya zile gharama. Kwa hiyo mwisho wa siku serikali ikiliona hili na jamii kwa ujumla ikatoa ajira, wale watu wakapata ajira za kupata kipato chao vizuri, mwisho wa siku ile hela ambayo atapata yule mtu itamsaidia kununua chakula ambacho kinafanyaje, kinahitajika kutokana na ukuaji wa mwili kwa mtoto na ndugu zake kwa ujumla. Kwa hiyo inawezekana, na tunaweza tukaanza na hivyo vichache kwa kuelimisha jamii, lakini kukuza vipato vya wenzetu wa Tanzania na jamii yote kwa ujumla.
Naam, haya ni maneno ya daktari ambaye ametupitisha katika mada yetu ya siku ya leo, na tulikuwa tukiangazia ugonjwa wa utapiamlo ama malnutrition kwa kitaalamu bwana, kama ambavyo daktari ametuachia na neno hili la kitaalamu. Sisi hatukuwa na maneno mengi, tulitaka wewe uweze kufahamu kutoka kwa daktari ambaye ni mtaalamu kutoka mtaalamu wa afya, daktari kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu ambaye ndiye ametupitisha katika moja na mbili kwenye masuala haya ya kiafya. Hii ni Afya Check tangu mwanzo, na yeye amemaliza kwa kusema kwamba tusile kujaza tumbo. Msikilizaji na mtazamaji, usile kujaza tumbo, jua kitu gani ambacho unakila, kwa sababu unavyokula chini ya kiwango kutakuwepo na madhara, lakini pia unapokula juu ya kiwango, tafsiri bado utakuwepo na madhara, na huo ndio utapiamlo ambao wanaozungumza. Tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube kwa kuandika Ezu Media, EZU Media, na hapo utakuwa umetupata. Tutakuwa hapa mpaka pale ambapo tutakualika tena. Ulikuwa nami Nixon Mahenge na hii ni Ezu Media.